Haya, asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Sudi? Ametuletea kwa kanisa 2 million. We don't take it for granted. Makofi yake tena. Haya, asante. Kabla sijamkaribisha seneta wetu Seneta Jackson Mandago, wacha ninene machache. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakukaribisha Soi. Karibu hapa Soi. Hapa Soi sisi tunaijiita Royal County, Royal Constituency. Hapa Soi ndio ilikuanga former Eldoret North, ambaye rais wetu mpendwa Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuwa mjumbe wa hapa for 15 years. Karibu sana, feel at home. Na hapa pia inaitwa Ziwa, na Ziwa ndio ngoma ya siasa ya Uasin Gishu na Kalenjin land kwa jumla. That is why nikikutananga na rais aniambiange habari ya Soi, ananiambianga habari ya Ziwa, kwa vile hao watu wa Ziwa walimshika mkono for 15 years. Ndio naona they have come in numbers so that wakuje wakulaki, wakuje wakukaribishe, feel at home. Hapa usiende kabla hujakunywa mursik, na pia usiende kabla hatujatoa zawadi ya, unajua sisi kama Wakalenjin ni wakarimu, na ile mgeni wetu akikuja wa maana huwa tunampea ng'ombe. Ulisikianga wa Munyoro alikuwa anasema na hao Wakale walikuja kuniimpeach na walinipea ng'ombe mingi sana. So tunataka ku times two. So ile tunataka kukuambia, tembea Uasin Gishu, tembea Uasin Gishu na tutakushikia mkono. We shall hold your hand because you have really assisted our government. The government is now stable. Ile makelele mingi imeisha. Wale walikuwa wanajaribu kusema utatuona hapo, uliwaonyesha. Tulitoka mbele ukawaonyesha. In fact, to tell our citizens, all elected seats are MPs ambayo tumefanya by election, UDA imeshinda na mwenye amekuwa akiongoza ni none other than the deputy president Abraham Kindiki mwenyewe, the fireman, na ako hapa. So tunakukaribisha sana. La pili, we have around three requests as a constituency. Request number one, hawa wakaaji wa Soi wanasema ukienda kuona boss, wameomba kitu kimoja, wamesema asante na yale ambayo tumefanya so far, yale ambayo serikali imefanya so far from the national government. Nataka tu kwa uchache. Kwanza, ile shida ambayo tulikuwa nayo ya stima, all the ongoing schemes we shall be able to push them from 30% connectivity to 85% connectivity by March next year. Na hizo program zote already contractors wako on site at various stages. We don't take it for granted. Nilikuwa nasikia kuna mahali ingine wanasema Nairobi wako 90%, sijui wapi wako wapi, lakini sisi hapa Soi tutakuwa 85%. Pigieni makofi serikali yetu kuu. La pili, wanasema tunasema asante sana kwa serikali yetu kuu Ruto kwa yale malami ambayo tumepata. So far, as I was giving you the review, the total number of upgrading of our roads to bitumen standard, bitumen standard kwa raia ni kuwekwa kwa lami, itakuwa 350 kilometers hapa mashinani, na yote tumepata contractors at various levels. In the next 2 or 3 weeks they are mobilizing, watakuja kwa inaanza tu hapa Kapsang, inaenda hapa Kabobo, inaenda Cheplelai Bay, inaenda Fafarol at around kilometers. Kuna ingine itaanza hapa 500 meters away from Nyalil Bay, iende Kipsigak, iende Ngeny, iende Lower Moiben, iende Sukutek, iende Kamngetu, iende mpaka Segero.
Kuna ingine itaanza the town roads link road, itakuja from pale tunajenga ile hospitali kubwa pale MTRH, itatoka pale mpaka Sogomo. Kuna ingine itatoka hapo Kuinet iende mpaka Jerusalem, iende mpaka Chebarus, iende mpaka Kaptebengwet, all those roads amounting to 50 meters. Kuna ingine itatoka hapo Kapkili iende mpaka ikuje mpaka Kenya Seed, iruke ikuje Ziwa Machine, iende Jabali, iende mpaka Tenai, all the way around 35 kilometers. Kuna ingine itatoka hapo Ziwa Machine iende mpaka pale kule Matunda, karibu another 15 kilometers. Kuna ingine itatoka kwa Isagat ikuje Mafuta, ikuje mpaka hapa Kabenes, another karibu 20 kilometers. All those at a cost of 18 billion. Kwa vile sasa, that's why tunasema asante sana. Ama mnasemaje wananchi? Si tunapongeza serikali yetu ya William Samoei Ruto? Si ametufanyia kazi? Si tunasema two term? Si tunasema two term? Alafu mheshimiwa fireman mwenyewe ako hapa, ako hapo akiwa wapi? Akiwa two term. Pia kwa mambo ya maji hatujawachwa nyuma. Tuko na maji kubwa ambayo president alikuja kulaunch pale Moi's Bridge, itaserve both Moi's Bridge na Matunda na iende mpaka Western at a cost of 1.9 billion. Pia tuko hapa Navilas Dam through FDP contract na itaadvertisiwa in the next one month at a cost of around 1.6 billion. Pia tuko na dam kazi inaendelea, Siwa 2 dam kazi inaendelea, Siwa 3 dam kazi itaanza hivi karibuni. Pia tuko na the biggest referral hospital at a bed capacity of around 400 4,000 bed capacity. The biggest hospital in Africa inajengwa hapa Soy, hapa Kuinet Kapsuswa at a cost of 56 billion. That's why tunasema sisi tuko serikali kamili. Omi anan momi? Okose ng'alecho eh? Mokose keng'olole billion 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 billion. Ara manenyo serikalit eh? Ile tunasema tu ni hivi, lazima ndio tupate two term, ndio tukuje tumalize stima iende 100%, tumalize hata hizi barabara za kaunti tuweke yote lami. Lazima tuhakikishe William Samoei Ruto na Mheshimiwa Kindiki wanarudi tu, wanarudi tu. Fire si fire, noma si noma. Request yetu ya pili, hiyo ilikuwa ni asante, na utafikisha hiyo ujumbe. Request yetu ya pili, hapa tuko na KMTC inaendelea hapa Ziwa, so that it can support the Ziwa Level 4 hospital. Affordable hostels inaendelea through housing. Tunaomba tu hapa TTI, tuko na wanafunzi Ziwa TTI, tuko na wanafunzi karibu 4000. Tungeomba another hostels through that program. Hiyo ukituwekea tick, tutashukuru na tutasema machungwa ya serikali inaendelea kuwa tamu zaidi. Ya pili, hawa watu unaona hapa vile wamekaa, ukisema saa hii uanze kuandika walimu, ile mabahasha utapata, utashangaa hata mwenyewe. Mabahasha itashuka karibu 4,000. So ile request yetu tunaomba maendeleo, tumesema asante sana. Sisi we really appreciate. The only problem we still have is employment opportunities for our youth. Na kwa vile najua hapo August kuna kitu serikali itafanya, kanyagia tu karibu makaratasi karibu 2000 ikuja hapa Soi, mi nimalizia walimu kepit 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 anan enye momoche kepit ake anan ne ara ngosisiek kuwa mamwae ki momoche kepit ake siketar baisaishek chu ngele oye miono chi nemoche kasi ketarwech korok che mwalimuinik anan ne. So hawa watu, Mheshimiwa Your Excellency, wanaomba ukitutafutia tu 2,000 tutasema asante, tutakutemea mate na endelea kuja hapa. Hapa ni home, hapa ni ground yako. Nikimalizia, tunasema sisi kama watu wa Uasin Gishu, juzi kumekuwa na program ya kuregister voters na sisi tulijitokeza so that for the love of our president, to make the president two term. Tunajua wewe na president mmetafuta marafiki, mmetafuta marafiki pale Western, mmetafuta marafiki pale Nyanza, pale Northeastern. Juzi nimekuwa Mombasa, I can assure you Mombasa kila mtu anasema two term, pale Northeastern, pale Mount Kenya.
Na sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu, the only assistance we can give to the duo, that is the president and the deputy president, is to make sure we register as much as possible to be voters come 2027. Na juzi ile mass registration ilikuwa inaendelea, sisi wote hapa Uasin Gishu tulijitokeza. Wacha nipige kifua kidogo, hapa Soy tuliongoza katika Uasin Gishu kwa jumla. We were to register 10,000, we registered 32 13,329. Na hao machifu watakuambia ile program inaendelea kuregister IDs. So far hapa Soy we have been able to register an additional 20. Tunaongoja tu ifike August tufanye mass registration nyingine, and I can assure you the deputy president hapa Uasin Gishu we shall get additional 250,000 votes for the president and for the deputy president, ili kuhakikisha ile maendeleo ambayo tumeonja katika hii 5 years inadumu mpaka 2032. Ile tu ombi ambao pastors wameomba hapa Uasin Gishu, viongozi tushikane pamoja. Mimi kama DK, mi sina problem. We can work with all the leaders. And I want to encourage all the leaders, let us work because this is the royal county so that we can have our county prospering. Ama namna gani? Na tunasema asanteni sana pastor, kwa vile nasikia hata mimi ile down nilikuwa nimekuja kidogo, sasa nimepanda juu, si ndio? Tufanye kazi pamoja, tufanye kazi pamoja na senator, pamoja na governor, pamoja na mheshimiwa hapa Mkarabati, although anakuanga mchokozi kidogo, tufanya kazi pamoja tukiendelea mbele, si ndio? Haya, niki.